Karibu sana kwenye hii sehemu nyingine tena. Ningependa nikufundishe mahusiano kati ya tabia na eneo. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya eneo na tabia ya hiyo eneo. Okay? So kuna watu wengi ambao wamejikuta ni wahanga wa maeneo, wakawa na tabia ambazo hawajui zilitoka wapi. Ni kweli ni watoto wa geti kali. Amen. Wamekaa wamefungiwa ndani, mama yao na baba yao hawana tabia mbaya, wamefanya kila bidii za kuwafundisha, lakini bado kuna tabia. Ghafla amekuwa mwizi, ghafla ni shoga msagaji, ghafla mzinzi. Ni mtu ambaye kabisa kabisa amelelewa kwenye familia yenye maadili. Kwa nini? Kwa sababu leo nataka nikuonyeshe kuna mahusiano makubwa sana kati ya eneo na tabia ya mtu. Sasa kama hauna huu ufahamu, maana yake malezi ya watoto yatakushinda. Maana yake nini? Kama ni kanisa litakushinda. Amen. Kama ni huduma itakushinda, kama ni ndoa itakushinda. Ndio maana haya mafundisho sio kwa ajili ya intercessor peke yake, ni kwa ajili ya kuintercede pia kwa ajili ya watu wengine, kuombea taifa, kuombea mji, kuombea sehemu uliyotoka. Kwa sababu kwenye haya mafundisho utaona Roho wa Mungu akikusemesha sababu ya kwa nini ukoo wenu uko hivi, kabila lenu liko hivi. Haleluya. Sasa kabla hatujaingia, naomba tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema, rehema na upendo wako katika jina la Yesu. Naomba uende na sisi mwanzo mpaka mwisho. Takasa fahamu ya kila mmoja, takasa mioyo yao, wakasikie na kuelewa katika jina la Yesu. Amen. Tunaendelea na somo letu la kung'oa roho za maeneo, na hii ni sehemu ya tatu ambayo inazungumzia mahusiano kati ya tabia, haleluya, na eneo. Amen. Watu wengi wanadhani tabia ni kitu cha kimwili, lakini ukweli kwamba tabia ni kitu cha kiroho, kwa sababu hakuna tabia yoyote ambayo imetokea from nowhere. Tabia yoyote unayoiona nyuma yake kuna sababu, na moja ya sababu kubwa sana ni roho. So tabia yoyote ni matokeo ya roho fulani. Okay. Ukweli ni kwamba chochote ambacho unakifanya kuna roho nyuma yake imesukuma ufanye. Hakuna kitu kinachofanywa pasipo sababu. Kila kitu unachofanya kuna sababu, kuna spirit, either roho wa Mungu au roho wa giza. Haleluya. Sasa tabia ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kimwili. Ndio maana maandiko yanasema nini? Na watoto wako watafundishwa na Bwana. Ni kweli utaona unawafundisha wewe, lakini ambaye atasimama, lakini katika kuwafundisha kuna roho nyuma yake ambaye ni Mungu. Na ndio maana kama unajaribu kulea watoto kwa nguvu zako na huna Yesu, utajikuta una bidii sana alafu bado wanakusumbua, kwa sababu unajaribu kulea katika namna ya mwili bila kujua tabia sio kitu cha mwili, ni kitu cha kiroho. Ukweli ni huu hapa, tabia yako ina akisi Mungu unayemwabudu. Yaani the more unadhama zaidi katika kumpa ibada au katika kuishi kama Yesu anavyotaka, ndivyo ambavyo unaanza kufanana naye. Yaani wewe tabia yako ni matokeo ya Mungu unayemwabudu. Kwa kama unaabudu Mungu anaitwa Allah ambaye sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi, utakuwa mtu wa hasira, utakuwa mtu ambaye dhambi kwako sio chukizo, utafanya dhambi kwa siri, utatamani wake saba. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu tabia yako ni matokeo ya roho fulani unayoiabudu au roho fulani ambayo iko nyuma ambayo inakuinfluence wewe. Sasa eneo lolote lile ambalo unaishi lazima liwe na tabia fulani. Hakuna eneo lisilokuwa na tabia, hilo halipo dunia nzima. Ukifuatilia mitaa kama ya Marekani pia kuna tabia. Amen. Kuna mitaa kabisa inajulikana hapa ni kujiuza, uwanja wa fisi. Amen. Sinza. Utajua kabisa ni mitaa ambayo watu wamewekeza kabisa muda wao mwingi kufanya biashara ambazo ni chafu. Amen. Sasa lazima ujue, ukiona tabia fulani ni matokeo ya roho fulani ya hilo eneo. Ukiona watu ni watakatifu sana mahali, manake roho wa Mungu anatawala hilo eneo.
Ukiona watu ni wazinzi sana mahali, ni wezi sana, ni walevi sana, ni tafsiri ya roho nyingine ya giza inatawala. Ni very easy ukitaka kuangalia sehemu kama Sinza, lazima kuna roho ya ulevi, roho ya uzinzi. Hivyo vitu viwili ndio vimetawala sana. Ndio maana hata wafanyabiashara wengi wa Sinza pia ni washirikina. Haleluya. Ukienda tu hivi hivi una Yesu pale unafunga. Kwa sababu kuna roho kwenye lile eneo. Ukiona tabia yoyote ni tafsiri ya roho fulani. Sema amen. Sasa njia rahisi tu ya kujua, ukitaka kujua tabia ya eneo, kuna muda uhitaji wala uhitaji kufanya research kubwa sana. Njia rahisi ni hii hapa. Unaweza ukajua tabia ya eneo, sawa, au roho ambayo ina operate kwenye lile eneo, kwa sababu tabia ya eneo inakuonyesha roho inayo operate. Kwa kama tabia ya eneo ni uzinzi, maana yake kuna roho ya uzinzi. Amen. Utajuaje roho inayotawala hapa? Unaweza ukaangalia kwa macho yako ya nje kabisa, kwa macho yako ya nje kabisa, na ukajua. Kwa mfano, ikiwa lile eneo litakuwa ni eneo ambalo utaangalia majengo. Amen. Kwa mfano, kuna maeneo unaweza ukakuta aina ya nyumba ambazo zimejengwa pengine ni guest house. Yaani unakuta huo mji kuna guest nyingi kuliko makanisa, kuna guest nyingi kuliko kitu kingine chochote. Maana yake ni nini? Maana yake hilo eneo linatawaliwa na roho ya uzinzi, natawaliwa na roho ya giza. Haleluya. Kuna kwingine utajuaje? Unafika mahali unakuta lile eneo kuna nyumba nyingi hazijaisha. Amen. Ni tafsiri ya watu ambao wamefungwa kwenye eneo la uchumi. Maanake utajua roho kabisa iliyopo hapa inahusiana na eneo la uchumi. Amen. Maanake utakuta hata kama kuna mtu amejenga ni yule ambaye yupo kwenye ushirikina. Utajuaje roho ya eneo inayotawala pia? Kwa kuangalia tabia tu ya zile eneo. Ukuta kuna maeneo watoto, tabia za watoto, kuna wavuta bangi wengi sana. Amen. Unajua roho ambayo inatawala hapo. Maanake kama umeenda kuishi huo mtaa au na ndugu zako, lazima ujue maombi ya kuomba. Kwa sababu kama hiyo roho hautaipiga, maana yake na mtoto wako atakuwa na tabia kama hao watoto uliowakuta kwenye huo mtaa. Amen. Kuna miji au mitaa ambayo mashule, makanisa huwa yanakufa. Aliwahi kutupa mwalimu mmoja wa chuo aliwahi kutupa ushuhuda wa sehemu fulani Sumbawanga, ule mji sijui unaitwaje. Wanasema makanisa yamepigwa X. Yaani watu wanafungua makanisa alafu ghafla tu wanakimbia makanisa. Amen. Maana kuna roho ya giza inayotawala pale. Sasa hii ni namna ya kujua aina ya roho inayooperate kwa kuangalia tu. Ukija kwa mfano Zanzibar, haleluya, ni very easy. Ukija Zanzibar, ni roho gani inafanya kazi? Ni rahisi sana. Angalia Zanzibar, moja ya kitu ambacho kinatawala ni taraka. Amen. Wana tabia ya kupeana taraka. Roho iliyopo ni roho ya taraka. So kama upo kwenye ndoa, mtoto wa Mungu, au ni mchungaji na unataka kuombea kanisa lako, moja ya roho ya kupiga sana ni hiyo. Lakini kitu kingine ni uzinzi. Wamehalalisha uzinzi, wakasema ni tamaduni au ni dini yao kwamba kuoa wanawake wanne, kitu ambacho ni uzinzi. Haleluya. Maana yake ni nini? Hiyo ni roho, my friend, sio dini, ni roho. Kumbuka, dini yoyote kuna roho nyuma yake. Hakuna dini ambayo hamna roho nyuma yake. Ni roho ipi sasa inayowaambia wawe wanawake wanne? Ni roho ya upande mwingine. So kama hujashughulika nayo utashangaa hadi Wakristo wenzio, kanisa, washirika wa kanisani, wewe ni intercessor, unashangaa anaachika, anaenda kuolewa tena. Na hili ni tatizo ambalo lipo hapa. Kwa sababu ya hii roho ambayo imetawala hapa, ni kwamba hadi makanisani watu wanaachana tu kama vile kuachana tu, yani kama serikalini huko. Kwa alikuwa ameolewa na miezi 4 ameachika, Unasikia anaenda kanisa jingine anaolewa. Hiyo ni roho. Usifikiri kwamba inatokea bahati mbaya. No, kuna spirit. Hakuna kitu kinachotokea bahati mbaya. Kila kitu kina cause. Kuna kitu kinaitwa kwenye physics cause and effect. Hallelujah. Amen. So ukiona matokeo yoyote, kuna sababu ya yale matokeo. Kuna kitu kimesababisha matokeo. Hakuna matokeo bila sababu. Hallelujah. Hii itakusaidia namna ya kuomba. Zanzibar kitu kingine kinatawala ni kipi? Ushirikina. Na yani ushirikina umekuwa modified. Amen. Ushirikina umekuwa modified kiasi kwamba kuna waganga ambao hawaitwi waganga, wanaitwa mashehe. Amen. Na hawa wanakuja kwa mtindo wao ni waganga wa mitishamba, lakini ukweli ni kwamba wanatumia majini na mizimu. Ndio maana watu wengi huko, wafanyabiashara wengi wanategemea huko. Sasa hii bahati mbaya imeenda hadi makanisani, kwa sababu roho ikishakuwa roho ya eneo imelitawala eneo, kama wewe haujasimama vizuri ukajiunganisha na madhabahu ya Mungu, na wewe unakuwa mwanga japokuwa unaingia kanisani. Hapa ndo watu lazima wajue umuhimu wa kujiunganisha na madhabahu. Madhabahu iko juu ya zile miungu, ya zile roho za maeneo, lakini wewe hujajiunganisha na hiyo madhabahu, mwisho wa siku ni nini? Utajikuta ni muhanga, kwa sababu madhabahu haitakusaidia. Na watu wengi hawasaidiwi na madhabahu ya Mungu kwa sababu gani? Cha kwanza, wanamdharau yule mtumishi. Cha pili, hawajui namna ya kujiunganisha. Roho wa Mungu aliwahi kunipa fundisho tukiwa Welezo kule, namna ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu. Cha kwanza ni kwa kuomba, maombi. Unaombea lile kanisa, yule madhabahu, watumishi na kanisa zima. Amen. Cha pili, unajiunganisha vipi na madhabahu? Kwa sadaka. Hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kumbuka adui anawinda moyo kuliko chochote. Ndio maana Mungu akasema linda sana moyo wako. So kama moyo wako umeuweka kwenye madhabahu kwa kujisadaka, sio kutoa hela tu, kujisadaka. Maanake kuna muda unawahi, unahakikisha umepanga viti, kuna muda unafanya kujisadaka, kujitoa kwa ajili ya ile madhabahu, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Maanake moyo wako utakuwa hapo. Kwa maana nyingine, upendo wako. Haleluya. Sema amen. Hii itasaidia moyo wako uwe mahali salama, kwa sababu utakuwa chini ya usimamizi wa madhabahu. Watu wengi wameshindwa kuelewa kitu kinaitwa ukuhani, na kama unanisikiliza, naomba ukarudie. Kuna fundisho tukiwa Kariakoo kule, Roho wa Mungu alinipa kufundisha kuhusu ukuhani, siri iliyopo katika ukuhani. Kuna siku Roho Mtakatifu akanisemesha waziwazi kabisa kwamba mtu fulani mwambie nitasema naye, kwa sababu ya dharau ambazo watu sometimes wanakuwa nazo. This person wala akasema sawa, akajibu vizuri kabisa, lakini wala hakuwa na ile kiu ya kutaka kumsikia Mungu. And therefore hata Mungu alipokuja kusema hakusikia. Kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya muda tena Roho Mtakatifu akaniambia sasa, rahisi tu, mwambie arudie lile somo ambalo nilikupa ufundishe kuhusu ukuhani. So nikamwambia, lakini bado hakusikia. Yakaanza kumtokea mambo sasa ya ajabu hapo katikati. Na kuna muda sasa unashindwa kumsaidia mtu, unafanyeje? Kwa sababu anakuona pengine mdogo wake, kaka yake, mtoto wake, anakuona pengine tu upo hapo bahati mbaya, na hii inatuchelewesha sana. Unashindwa kujiungamanisha na madhabahu. Kwa ile roho ya eneo inakumeza na wewe, na unakuja kanisani. Haleluya. Ndio maana nataka nikwambie, ukijiungamanisha vizuri na hii madhabahu, huwezi ukawa na tabia za makanisa mengine. Pengine sio lugha nzuri, lakini niseme hautakuwa na tabia ya makanisa ambayo sio ya Mungu. Haleluya. Nataka ujue hicho. Utajuaje roho ambayo inatawala pia eneo la Zanzibar? Kwa kuangalia tabia za watu. Watu ukiangalia wengi kuwa na michepuko. Kwa hiyo usipokuwa makini na wewe unashangaa imekumeza. Haleluya. Unajua kuna watu wengi wanatoka Dar wanakuja huku. Wengine kabisa anapigiwa simu makao makuu. Lakini most of people utawaona wakija Wanafikiri wako Dar. Wakija Zanzibar kinachotokea ni nini? Wanaanza tabia ambazo hawajawahi kuwa nazo. Roho nyingine ambayo ipo Zanzibar ni kwamba Jumapili ndio siku ya nini? Ya kazi. Yaani Jumapili ndio siku ya kazi. Siku ya ibada imegeuzwa kuwa siku ya kazi kwa sababu Mungu wa eneo hili ibada zake sio Jumapili, ambaye ametawala hii miungu ya hili eneo. Haleluya. Kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu lazima tuishushe, sema amina. Imeweka mfumo huo. Kisha ona mfumo kama unajua kabisa roho inayotawala ile eneo sio Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akafanya siku yake ya ibada eti we akupe kazi. Maana kuna mtu ukitaka kujua hii kazi haijatoka kwa Mungu, very easy. Kazi ambayo Jumapili haikuruhusu kwenda kanisani haijatoka kwa Mungu. Haleluya. Na wengine ndio walijaribiwa hapo wakashindwa hilo darasa. Wakaangalia matatizo yao yalivyo mengi, wakasema hii nitafanyeje sasa? Haleluya. Very easy. Unajua Jumapili watu ndio wapo kazini. Therefore spirit, roho inayotawala hii anga sio ya Mungu. Very easy ukitaka kujua Zanzibar. Angalia asilimia kubwa ya watu wanamwabudu nani. Unajua unaweza kuwa unanisikiliza hapo nafikiri wale watu wazee wa upande wa pili wanamwabudu Mungu wako. Ni Mungu wawili tofauti. Na kama usipojua hili ndo ile unaambiwa usifungwe nira na wasioamini. Utajichanganya, alafu yafuatayo ni mambo mengine. Those guys wana Mungu wao wanayemjua. By the way, hata Mungu wao hawamjui, lakini sasa utawasaidia taratibu. Tunaenda nao taratibu. Na hawa ili wageuke ni maombi. Nilikuwa naomba jana, wakati naomba na nimeomba, nilikuwa naomba toba tu. Nimeomba rehema kwa ajili ya eneo. Ghafla nikaona mzee mmoja ni kama anavutwa kutoka huko chini, anatolewa, alafu in my spirit nikasikia ni wale wale wa upande mwingine. Haleluya. Maana yake ni nini? Wokovu umemfikia. Ni alama ya wokovu kuwafikia. Ni kwa toba. Hawezi wakaokoka kama hujawaombea. Neno lako halina nguvu ikiwa upendo haujatangulia, na upendo wako utaonekana sirini kwanza kabla hujasema Yesu anakupenda. Haleluya. Roho za maeneo, tabia, amen, inaweza kukuonyesha roho gani inatawala mahali. Tabia za watu, Wanaabudu nini? Utajua tu. Eneo lolote ambalo wametawala Waislamu ni tafsiri ya eneo ambalo linatawaliwa na roho ya giza. Wala usiwaze mara mbili mbili wala kucomplicate. That is true. Yani hapo hitaji huruma za kibinadamu, yani iko hivyo. Iko hivyo. Ndio maana upo hapa Zanzibar. Sema amina. Utajuaje? Tabia nyingine ni kwamba ukikuta kwa mfano eneo fulani lina mauaji sana. Kwa mfano Kongo, vita kila siku, watu wanakufa karibu kila siku. Ni tafsiri ya eneo ambalo tayari shetani ana nguvu sana. Ndio maana mauti ina nguvu. Amen. Very easy. Ndio maana na huo ni mlango wa adui, kwa sababu ya zile damu zinalia kila siku. Nitakuja nikufundisha. Kwa sababu hiyo shetani anakuwa na uhalali. Unaona kila siku Ebola, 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 Ebola. Ukishaona umemua, moja ya magonjwa ambayo yanafuataga damu ni Ebola. Unajua kwa nini Tanzania kwa miaka mingi umekuwa unakuta labda kuna tetemeko la ardhi afu inaishia tu bahari ya Hindi pale pa? Kwa sababu akifika kuna neema Mungu ameiachilia Tanzania, kwa sababu damu ilikuwa haijamwagika muda mrefu. Maana yake nini? Shetani alikuwa anakosa uhalali. Amen. So ukiona nchi fulani kila siku matetemeko, kila siku manini, sio kwamba Mungu ana ugomvi nao, no, kuna mlango upo ambao shetani anautumia. Maana yake nini? Kuna tabia ipo, kuna namna unaweza ukajua roho ya eneo, sio kwa kuangalia tabia tu za watu au majengo, lakini unaweza ukajua pia kwa matukio yanayotokea kwenye ile nchi. Ukiona nchi ina vita sana, kuna roho fulani inatawala. Ukiona nchi fulani ina majanga sana, matetemeko, kuna roho fulani inatawala. I'm telling you.
Kuna ushuhuda wa mtumishi mmoja, sikumbuki ni nani. Yeye alipata maono. Ngoja nikuonyeshe. Unajua haya matetemeko yanaweza kutengenezwa katika ulimwengu wa roho. Mafuriko yanaweza kutengenezwa. Okay, juzi tu hapa baba alisema kuzimu wamepanga kuleta mafuriko. Nadhani kuna mtumishi aliniambia pia, yupo hapa ananisikiliza. Aliniambia akasema alionyeshwa na kama mvua kubwa imenyesha afu kama kuna madhara fulani ya hatari. Lakini kumbuka haya yote hayajatengenezwa na Mungu, yametengenezwa na adui. Haleluya. Okay. Adui anaweza kutengeneza hivyo vitu. Ndio maana kwenye kitabu cha Ayubu tunaona kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba moto ulitoka toka wapi? Ulionekana kama umetoka mbinguni, lakini aliyekuwa ameuachilia ni nani? Ni shetani. Kwa sababu kapewa uhalali wa kufanya hivyo. Alikuwa na uhalali wa kufanya hivyo. Mungu aliruhusu. Haleluya. Yanaweza kutengenezwa. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Huyu mtumishi alijiona akiwa aliona kuna kitu kinatokea kama volcano hivi, kila inapopita inaacha jangwa, alafu ilikuwa inakuja kwa spidi sana na inaua watu, inafanya nini. Ilivyofikia kwake akasema kwa jina la Yesu. Aliposema hivyo ikageuka ikawa mtu, jitu fulani hivi, alafu alivyolikemea likakimbia. Alafu Roho Mtakatifu akasema shetani anaweza kujigeuza akawa volcano, akawa tetemeko, akawa mvua kubwa, akawa chochote. Ndio maana Yesu akiwa bahari Tiberia nadhani, amen, ambayo imeungana na Galilaya, akakemea ule upepo. Maanake shetani anaweza kutengeneza calamities. Sasa ukiona mahali kuna calamities nyingi sana zimetawala, ujue ni shetani katawala lile eneo, kwa sababu hayo mambo sio mapenzi ya Mungu. Mungu wala hafurahii wewe kufa. Maandiko yanasema Mungu hafurahii mwenye dhambi akifa. Maana yake shetani anatawala, ana uhalali, ndio maana yanatokea. Unaweza ukauliza mbona Mungu hazuii? Hazuii kwa sababu mwenye uhalali ni shetani. Mungu hafanyagi kazi kwa sababu ya huruma zake, bali kwa sababu ya uhalali uliopo. Kanuni inasemaje? Unaona kuna watu wazuri tu wanakufa kwa sababu kuna uhalali wa kifo hicho. Amen. Kama hatatokea mwanadamu ambaye ametiwa mafuta na Mungu akasimama kwenye nafasi yake, yule mtu anakufa. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna muda sasa utajua ile roho ya eneo, kwa sababu cha kwanza nimekuambia unaweza kuangalia aina ya miundombinu iliyopo. Miundombinu. Ukajua kabisa roho inayotawala hapa ni ipi. Kwa sababu miundombinu itakusaidia kujua tabia. Unakuta hamna makanisa hilo sehemu. Kila kanisa lililojengwa halijaisha au yamefungwa. Miundombinu. Unajua kuna guest tu. Amen. Unakuta kuna guest kila mahali. Miundombinu. Utakuta nyumba ni mbaya mbaya tu. Bati unahesabu ni chache. Amen. Kuna mtaa mmoja huwa napita nilikuwa naelekea nyumbani. Hicho kijiji kina miaka mingi yaki. Yaani unakuta nyumba ni kama mpya imejengwa ile imebomoka. Sasa unajiuliza mbona kila nyumba mpya inabomoka? Ni roho. Utajuaje muda mwingine? Nimesema miundombinu, tena nikakwambia kuna matukio yanayotokea. Muda mwingine utajuaje uongozi uliopo? Kuna maeneo mpaka leo yana watemi. Ni tafsiri ya eneo ambalo linatawaliwa na ufalme wa giza. Miungu inatawala mahali pale. Kwa mfano, ni very easy ukitaka kujua, unajua kitu ambacho watu wengi hawajui. Moja ya njia rahisi sana ambayo shetani sasa amefaulu kuwafanya watu wamwabudu bila kujua, wakizani ni maisha tu, ni namna ambavyo ameingiza desturi, ameingiza mila fulani, tamaduni fulani, ambazo hizo tamaduni, hizo mila na desturi ndo ibada za miungu, na wala watu hawazioni kama ibada. Kwa kuna maeneo utakuta wanamtemi wanapelekaga chakula Wanapelekaga sadaka, wanafanyaga nini, wao wanachukulia kama mila, lakini ile ni ibada ya miungu. Amen. Kwa sababu ngoja niwaambie, hizi roho za maeneo hizi, kwa mfano principalities, wakuu wa maeneo hawa wa ufalme wa giza, kazi yao kubwa ni kufanya colonization, kutengeneza desturi, kutengeneza tamaduni, kutengeneza aina fulani ya mfumo wa maisha ambao ni demonic, lakini watu watauona ni maisha ya kawaida. Hapa ndo utakuja wanaita fashion. Ni fashion mpya. Amen. Ni trending video, sijui ni mtindo mpya wa maisha. Hata hizi AI hizi zote lengo lake ni maandalizi tu ya siku hizi za mwisho. Kwa hiyo inaweza ikaingizwa teknolojia fulani, lengo lake ni kukusanya taarifa za watu. Amen. Corona, wanakuletea ugonjwa kama corona, kuna kitu wanakitafuta. Haleluya. Na hiyo corona haikuwa na nguvu Tanzania, cha kwanza kwa sababu rais aliyekuwepo hakuruhusu hofu, kwa sababu hofu ni mlango. Lakini cha pili ni kwamba kwa muda mrefu sana Tanzania hakukuwa na damu iliyomwagika. Sasa hivi tunavyojichanganya hivi, kama hatutaomba serious, likitokea tukio ni rahisi sana kupigwa, kwa sababu ardhi yenyewe inalia hatia, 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 inadai. Haleluya. Adui amekuja kutawala maeneo mengi kwa njia rahisi sana, tamaduni, desturi na mila. Andika hiyo itakusaidia. Nasikia mtu mmoja aandika anayoyasema, sio story, ni maarifa. Ukiandika yatakusaidia. Kwa mfano, kuna watu wanazaliwa kwenye kabila kama ya Wachaga, alafu automatic unakuta wao wanachinja mwezi wa 12. Wewe unachodhani ni nini? Ni utamaduni, and therefore unaungana nao kwa sababu huna maarifa. Kumbe wenzao wanaenda kuabudu mizimu yao huko, Mammon spirit. Amen. Kumbe wana mizimu ya Mammon. Kwa mfano, Wakurya, mtoto wa kike anazaliwa na keketwa. Amen. Umezaliwa unafikiri ni utamaduni wetu, ni mila zetu, lakini ni ibada za mizimu. Mimi nafanya deliverance, kwa hiyo ninavyokuambia haya sikutanii. Amen. Sikutanii. FGM, female genital. Wamesema wale watu, si ni sayansi hiyo, si ni nini? Amen. Hii lengo lake ni nini? Wanataka ile damu inavyomwagika tayari yule mtu anaingizwa kwenye agano. Amen. Kama ambavyo kuna agano la ubikra, kama ambavyo kuna agano la kitovu, yote yanahusisha damu. Amen. Kuna agano la kukeketwa. Kama ulikeketwa au kama una ndugu yako aliyekeketwa, maana yake ni aliingizwa kwenye agano la mizimu. Kwa hiyo hapa kunakuwa na wazee kabisa, wataalamu wa hizi mambo. Haleluya. Ninakwambia hiki yani nataka niwaambie ulimwengu wa roho ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo watu wengi wamenaswa kupitia sherehe na taratibu za kimila. Wengine wakati wa ndoa unaambiwa kwenye ndoa kwetu wanapewa kiti fulani, kuna viatu unavaa sijui vya marehemu nani vaa, kuna aina ya chakula unalishwa, kuna hiki. Watu wengi wanaelewa tayari unakuwa initiated kwenye miungu ya ile familia. Ndio maana ukiona kwenye ndoa yako kuna mambo mengi mengi sana, mara taratibu nyingi, unajua sisi huwa kuna utaratibu tunatoa hiki na hiki. I remember kuna dada moja hizi zote ni roho za maeneo, kwa sababu Wachaga, unapozungumzia Wachaga unazungumzia eneo, unapozungumzia Wakurya unazungumzia eneo. Maana yake ni nini? Kuna roho za maeneo ambazo zimeshika kwenye in terms of makabila, labda Mara au kabila fulani, Wakurya, Wachaga, hilo ni eneo fulani, hata kama wamesambaa, lakini as long as source yao ni pale, wapo connected na ile mizimu ya pale. Ndio maana ukishaanza kuona una tabia za makabila fulani, yani wewe ni Muhehe alafu na tabia za Wahehe, maanake bado hujatengwa na hiyo mizimu vizuri. Wewe ni Muhaya alafu na tabia za Uhaya, wewe hujatengwa vizuri na mizimu. Amen.
Kwa sababu tabia zote ambazo tunazifuatilia za makabila, hakuna tabia nzuri kwa kweli. Hata Wachaga utasema wanapenda hela, lakini wanaweza kuua kwa hela hiyo hiyo, maana yake wamepitiliza kiasi. Haleluya. Sema amen. Lazima ujifunze hiki. Haleluya. Sasa sitaki niongee sana nikakuchanganya, lakini lazima ujue, sawa, kwamba kuna njia tofauti unaweza ukajua aina ya roho inayotawala kwa kuangalia tabia. Na tabia unaweza ukaijua kwa miundombinu iliyopo, kwa matukio yanayotokea pale. Kila siku ni wizi tu, au ni kukamata mwizi mwizi. Wengine kazi yao ni kukamata tu wachepukaji hilo eneo. Amen. Wengine ni mafuriko tu pale yanatokeaga. Kuna nchi za hivyo. Ebola mwaka huu inakaa tena miaka mitatu Ebola. Hiyo kuna roho ya Ebola hapo inatawala. Hiyo Ebola sio tena ugonjwa, ni spirit. Kumbuka chochote kinachojirudia, kinachojirudia rudia kikatengeneza pattern ni roho. Ukishaona kwenye familia yenu kuna kitu kinatokea, babu yako alikuwa anasumbuliwa na hasira, huyo kaja hasira, huyo hasira, hiyo sio hasira, hiyo ni roho ya hasira. Na moja ya watu ambao wanasumbuliwa na hii roho ni Waila, kwa sababu ya mizimu yao. Mizimu yao kitu cha kwanza inahakikisha ni hasira. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana neema ya kinabii, neema ya kitume. Mwila yoyote akisimama na Mungu utamfurahia. Amen. Utamfurahia vizuri. Lakini wanahakikisha wanazuiwa kwenye hilo eneo. Sasa andika hiki hapa. Kila taifa lina tabia zake. Kila taifa lina tabia zake. Kila taifa lina tabia zake kabisa. Kenya wakorofi, Tanzania wapole. Amen. Wailani huko watu wa Irani wauaji wauaji. Amen. Very easy. Kila taifa lina tabia zake. Kwa kila nchi ina tabia yake, kama ambavyo kila kabila lina tabia zake. Sasa tabia ya taifa inategemeana na roho inayotawala. Ndio maana ukifuatilia vizuri utagundua karibu kila nchi, sawa, ina alama yake. Kwa mfano Tanzania ni twiga, ndio maana ni wapole wapole. Kenya simba. That is prophetic. Hiyo ni lugha ya kinabii kwamba karibu kila taifa kuna Mungu wake. Ikiwa Mungu alichagua taifa la Israeli kama taifa teule, maana yake nataka nikuhakikishie shetani naye kuna mataifa aliyachagua kama mataifa teule yake. Haleluya. Na ndio maana swala la nchi kufanikiwa au kupiga hatua ya kiuchumi kia aina yoyote sio swala la kimwili, ni swala la kiroho. Ikiwa ile roho inayotawala lile taifa lako ni roho ya umaskini, huwezi kutajirika. Yaani huwezi. Miungu au principality lililokaa pale ni umaskini. Unajua kuna li principality litaruhusu mwema, mfano Dubai. Dubai utajiri sio problem. Amen. Yaani principality iliyokaa pale Dubai haihusiani na nini? Na swala la utajiri. Lakini inahakikisha kwamba unatumia fedha kwenye upumbavu. Ndo kazi yake kubwa hiyo. Amen. Ndo kazi yake kubwa. Oh, hela utapata vizuri tu, lakini utazitumia kwenye ujinga, uzinzi na tabia zingine za ovyo ovyo. Haleluya. So lazima ujue hilo. Amen. Kila taifa kuna roho imekaa pale. Kama ambavyo Mungu alichagua taifa la Israeli, kumbe roho zina tabia ya kuchagua mataifa. Amen. Lazima ujue hiki kitu kitakusaidia sana. Kwa sasa unapolalamika, oh, rais wa nchi hayuko serious, wewe afu ni intercessor, una matatizo. Ni tafsiri ya intercessor ambaye hajafundishwa. Hajui kwamba katika kila taifa kuna roho inatawala. Na ukishaona rais huyu alikuwepo, kikatokea hiki, na akija ambaye ana misingi kinyume na ile roho, inahakikisha inawatumia mawakala wake kumuua. Amen.
kwa sababu yupo kinyume na anga. Angalia Tanzania, yupo kinyume na ile roho inayotawala nchi hiyo, anahakikisha wanamuua kama atakuwa kidogo na yuko distant na Mungu, au kama atakuwa hana maarifa pia. Kwa sababu ukikosa maarifa ni lazima tu uangamie. Amen. Hiki ni kitu ambacho lazima ujue, sio swala la rahisi, ni swala ile roho kama haijafumuliwa pale ikaondoka, ni swala gumu sana. Kwa mfano Tanzania, roho ambayo imeshikilia hili taifa ipo mlimani kabisa, kwenye mlima Kilimanjaro pale juu, ni joka jeusi. Amen. Na miaka fulani huko kuna intercessors walipewa maelekezo na Mungu, lakini hawakuyafanyia kazi. Walipewa maelekezo ya kuomba ili nchi sasa iwe huru. Umri ulivyoenda wamezeeka, ndo wakaanza kuwa wanatafuta watu. Sijajua walifikia wapi. Maana that is serious case. Inahitaji misuli, amen, na kumwamini Mungu kweli kweli. Kwa lazima ujue hicho. Kama hiyo roho ya eneo inayotawala ni umaskini, ni umbea, ni wivu, ndo nchi yetu hiyo. Kiinuka watasema tu Freemason, makanisa ya kinabii haya, hiki na hiki na hiki. Wao wanajua kila nabii ni wa shetani tu. Yaani shetani ana manabii, Mungu ameshindwa kuwa na manabii. Amen. Hili ni tatizo linaanzia rohoni, kwa sababu mkuu wa hilo eneo la kiroho ni shetani. Haleluya. Nataka ujue hiki kitakusaidia. Amen. Kwa hiyo kila taifa lina tabia zake, kutokana na kila taifa kwamba kuna roho inatawala. Nikakupa mfano. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia, ukigundua utajua mfano Marekani. The easiest way ya kujua kama kila taifa kuna roho yake, kwa sababu kila taifa lina alama zake, lina nembo yake, sawa, lina aina fulani ya mnyama. Hizo zote ni lugha za kiroho, prophetic codes. Ngoja nikufundishe huko mbele, Mungu akitupa neema. Kuna lugha ya kinabii, my friend. Kwa mfano Marekani ni eagle, tai. Kuna nchi ni korongo, kuna nchi ni kangaroo. Zote zile zina maana, zote zina maana. Hakuna kitu kinatokea bahati mbaya. Kama sio Mungu basi ni shetani anasukuma hiyo nembo ipitishwe. Ukija kwenye nchi kama Tanzania lazima ujue cha kwanza, muunganiko kati ya Tanganyika na Zanzibar ulikuwa ni agano la kipepo. Yaani kilichofanyika ni nini? Ni mila ambao ulikuwa ni kuikabidhi nchi kwenye miungu. Na hii walifanya Lindi, walifanya nadhani na Bagamoyo na Zanzibar. Wakachinja makafara, kuna mahali wakachukua na mimea ya kila aina kaweka huko, wakaikabidhi nchi na mimea na kila kitu kwenye miungu. Sasa hiyo haituzuii sisi kuwa juu ya miungu, kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu. Haleluya. Yaani nchi imekabidhiwa kwa shetani, lakini sisi sio wa shetani. Amen. Kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu. Sasa kama huna maarifa unakuwa mwanga kwa sababu hujui. Amen. Kwa hiyo utakuta umaskini kama aliyoyataja yale yale Nyerere, ndo hayo hayo hapo. Usifikiri alisema bahati mbaya tu, yeye alikuwa rais. Kwa hiyo alipewa ufunuo. Amen. Umaskini, ujinga ndo matatizo tulionayo. Watu wanakuja kanisani, shida yao ni hawana maarifa na hawana muda na huo ujinga wale ambao wanao, wanashughulika na wanataka tu upokee gari. Amen. Huo ndo unaitwa ujinga. Ndio maana Tanzania ukitaka kujaza kanisa lako wewe kuwa muongo tu, kwa sababu watu wanapenda uongo, kwa sababu ndani hawapendi maarifa, kwa sababu ni wajinga. Wanataka, mjinga ni mtu asiyependa maarifa, sio tusi. Yaani kama unanisikiliza na upendi maarifa, maana yake ni mjinga. Haleluya. Kwa hiyo hii nchi lazima ujue na yenyewe ili ujue kuomba. Wewe sio rais wa nchi. Tubadilishe waziri, utabadilisha rais, utabadilisha waziri, utabadilisha kile. Kama hatujasort out ile tatizo kwenye ulimwengu wa roho, kama hatujawashusha hao ambao wanaharibu nchi kwenye ulimwengu wa roho, hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Wewe kama intercessor unanisikiliza hapa, hii inakusaidia kuomba.
Matatizo mengi unayoona kwenye ukoo wenu, mjomba sijui mlevi, nani kaja mlevi, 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 sio swala la kimwili, kwa sababu ni pattern. Ehe, rais aliyepita alikuwa hivi, aliyekuja anajitahidi kufanya vizuri alikufa. Maana yake ni nini? Mwingine alianza vizuri, ghafla naye anakengeuka. Sasa nyewe mnajikuta intercessor unafurahia, apigwe tu, ashushwe, aondolewe. Unaungana na shetani na haujui. Mungu atusaidie. Hii semina inataka ikufundishe mambo haya. Haleluya. Kitu kingine, makabila yana tabia zake. Hii nimefundisha, sitairudia sana. Kwa hiyo kama ambavyo Wahaya utaambiwa kuna sifa sana hizo, wanajisifu sana, ni kwa sababu kuna roho nyuma yake. Nimekwambia hakuna tabia yoyote nje ya roho fulani, na hii mara nyingi ni miungu, kwa sababu ukweli ni huu hapa. Haya makabila karibu yote unayoyaona Tanzania yote tu zaidi ya 120 huko, yote yalianzishwa na mizimu, miungu. Kwa sababu gani? Mungu alichagua taifa la Israeli peke yake kama taifa teule miaka yote ile, na mataifa mengine yote yalikuwa yanaabudu miungu. Mtoto wa Mungu lazima ujue hicho. Ndio maana kwa Afrika taifa la kwanza linaanza kumtumikia Mungu wa Israeli, Mungu aliumba mbingu na nchi, ni Ethiopia. Kwa sababu gani? Tunaona kwenye Matendo ya Mitume huko, yule towashi anakutana na Filipo anahubiri, yule ndo akaja kuinjilisha. Manake before hapo walikuwa wanaabudu miungu, Tanzania ikiwepo. Kwa makabila yetu yote haya asili yake ni mizimu na miungu. Sio, unanielewa mpaka hapo, mtoto wa Mungu? Angalia tu tabia ya kabila lako. Ukiona unaishi na tabia hizo hizo na wewe kama ni Mhehe unawaza kujinyonga nyonga. Unaona hii jamani, sasa mimi kwa kweli ikiendelea hivi tu ni bora mimi ndoa niondoke kwa kweli. Mizimu hiyo inakupa mawazo hayo. Kuta lazima umepata hela kidogo tumeanza kujisifu. Afu ni mwaya, maana yake ni nini? Bado hujatengwa vizuri na roho za mizimu inakufuatilia. Amen. Kama ni wale Wanyaturu nasikia wao hawajui kukataa. Amen. Wewe wako na huyu, kesho na huyu. Hizo ni roho za mizimu. Na usifikiri hamna, sio wote. Ni kweli sio wote, lakini wale waliotengwa na mizimu tu. Kama hajatengwa hiyo tabia anayo, hata kama anaificha. Ndio maana ukioa mwanamke, cha kwanza shughulika na mizimu. Kabla hujamuoa kwanza shughulika na mizimu. Maana haya makabila yetu yamejaa mizimu mtupu. Na watu wengi kwa sababu wamedharau mizimu, mizimu inakaa kwenye ndoa, inakaa inakaa inakaa, inawaenjoy. Ikifika muda ikiona wameenjoy mno nao hawa, inaanzisha sasa vurugu. Nataka niwaambie, ndoa, asilimia kubwa ya ndoa zinazovunjika ni mizimu. Ndo kazi ya shetani hiyo, kuharibu. Yohana 10:10. Haleluya. Sasa hii kwa sababu ni somo la kiroho kidogo, that's why unaona nasoma scriptures chache. Maana yake ni mafundisho ambayo Roho wa Mungu anaachilia kwa mtu. Hizi ni siri za ufalme. Haleluya. Kwa hiyo utakuta mfano Wakuria wana hasira, hata Wailaki wana hasira tena za ajabu. Mtu anakasirika mpaka anaanza kupiga, anaanza kugongesha meno. Yafanya deliverance mimi, wengi hao. Utakuta unaanza tu kumwombea hasira, hasira ya ajabu. Niwahi kufanyia hii Mwilaki, nimemfanyia huyo dada, nimefanyia mdogo wake, nimefanyia yule mwingine, wote wana spirit hiyo hiyo. Mungu atusaidie. Dawa yake ni nini? Lazima muintercede, kuomba. Kuomba. Hapa ndipo mtu anafunga, anasema nitaomba kwa ajili ya familia yangu kwa siku 21. Anahakikisha ana pray, ana pray, anaomba kwa siku 21. Nilikuambia matokeo ya maombi yapo katika kudumu kuomba. Sio naomba leo kesho hauombi. Unaamua kushughulika na kitu kimoja mpaka unaona kina matokeo. Hiyo tunafanya na hiyo huwa haifeli. Alafu sometime hata utafika hizo 21 kesi iko solved. Lakini kama unaomba leo, kesho uombi. Unaomba tena, unawapa pumzi, wanapumua. Huyu naye katupiga wiki hii. Bora bora wiki hii kapumzika. So utakuwa unapigana na jamaa anapata nguvu, unapiga utachoka. Lakini ukimpiga leo, kesho piga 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 na consistent, ana namna.
Inabidi aachie aondoke. Haleluya, mtoto wa Mungu. Nataka ujifunze hivi vitu vitakusaidia. Kwa hapa lazima ujue kumbe kwamba kila eneo kama ambavyo lina mwenyekiti wa kijiji, mkuu wa mkoa, rais, kuna roho pia imekaa kwenye nafasi hiyo hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Kama ambavyo kuna rais wa nchi, kuna roho imekaa kama rais wa nchi. Kama ambavyo kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa mkoa rohoni ambaye ni pepo. Ni roho limekaa linamuendesha sasa huyo mkuu wa mkoa wa mwilini ambaye ni wakala, ambaye anaweza akawa sio mkuu wa mkoa, lakini anaweza kuamua mkuu wa mkoa awe nani, kwa sababu yeye ndo kapewa lile eneo. Lakini kuna maeneo ambayo anakaa anawekwa mtumishi wa Mungu. Amen. Yaani unapewa kama hii Zanzibar, wewe ndo unakuwa unaamua mambo yaendeje. Maanake hilo eneo linakuwa na uamsho wa hatari. Mtu akija tu ana dini yake haieleweki, atakuja tu kujisikia aokoke. Hiyo ndo Zanzibar ambayo Mungu anakuja nayo. Haleluya. Nataka nikwambie hili ni jambo la msingi. Sasa uwezi ukasema naamua leo kuikamata Zanzibar, alafu moyo wenyewe tu na matatizo. Ukisemwa tu umeanza kuwaza ananichukuliaje, haniheshimu, sijui hiki. Wewe huwezi ukawa intercessor alafu moyo wako sio hodari na mkuu, utakuja kutusumbua baadaye. Utashangaa jinsi unavyoomba zaidi ndio unachanganyikiwa. Kama kina hao ambao wamegeuka na kuwa manabii wa uongo, walikuwa maintercessor kwa sababu walikataa kuwa chini ya mafundisho na malezi, wakaamua kufanya mambo walivyotaka wao. Ni hatari sana intercessor ambaye yuko chini ya mchungaji. Ai. Anytime ataanza kuona vitu ambavyo havipo. Haleluya. Nataka ujue hiki kitakusaidia. Roho za maeneo, tunashughulika na kung'oa roho za maeneo. Ukijua hiki utapata prayer point. Ukijua hiki utajua namna ya kuombea kanisa, hasa eneo la Zanzibar. Utajua namna ya kuomba. Unapoomba ili watu waje kanisani, unashughulika na vitu gani? Haleluya. Vitu gani unashughulika navyo vinavyozuia huduma? Amen. Takufundisha kwenye eneo roho za bahari. Amen. Kwa namna ambayo Mungu atataka uelewe. Sasa hapa nimekufundisha sehemu kwa eneo kwenye hasa eneo la ardhi, nimebezi sana hapo sababu tatizo pia lipo hapo. Amen. Kwa hiyo kesho mimi tutaingia deep kidogo taratibu. Naomba share kwa mtu ambaye, kwa rafiki yako ambaye unatamani ajifunze vitu hivi. Unahitaji kuwa na moyo ili usikilize hadi mwisho. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako katika jina la Yesu. Ninatubu kwa muunganiko wowote na roho yoyote ya giza, madhabahu yoyote ya giza. Ninakataa muunganiko huo kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote yenye uhalali kupitia eneo iliyonikamata, kupitia eneo nililokuwa, kupitia kabila, kupitia taifa, imeandikwa naye Yesu alitununua kutoka kila kabila, kila taifa. Ewe kabila, ewe taifa, roho iliyotawala hapo niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sitakuwa na tabia sawasawa na roho za giza zinazotawala kabila langu au taifa nililotoka. Kwa jina la Yesu sitazuiwa na mipaka ya kabila, mipaka ya taifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba sasa haya maombi. Pray, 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 pray. Omba kinyume na mipaka ya kabila, sababu ya miungu ya makabila inawekaga na mipaka. Ndio maana kuna makabila hawawezi wakafika mahali. Yaani kuna makabila wao wako Tanzania tu hawajawahi kuondoka. Amen. Omba, omba, omba. Rama shete lebesia pakulia. Rata shata la baradus kamanantor. Rikosa luka boriandos kamonante. Shalada baladus kamuriantos kamonante. Rita shanda bakunte meliante. Rita skobelina monta kaboliente.
Shala dadadadada. Ninakataa mipaka ya kikabila, ninakataa mipaka ya taifa kwa jina la Yesu. Ninaomba sasa kila aliyekamatwa kwenye familia yangu kutokana na miungu, kutokana na wakuu wa kabila, katika jina la Yesu, mipaka ya taifa langu haitanizuia, mipaka ya kabila haitanizuia, mipaka ya mahali nilikozaliwa haitanizuia kwa jina la Yesu. Ninakataa kuzuiliwa na roho za maeneo nilikozaliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ranta shanda raba seketelia horia makumbe nemenante ruta sata raba sakata shala dadadadada rande seketelia rutas komeriantos kamande shala dabakazia rantos kamoniante ritos kabolikatuli rande meskomenante kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Rata shata rabasakata. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen, amen, amen. Omba haya maombi kwa uzito. Kwanza omba rehema kwa uzito sana juu ya kabila lako, juu ya taifa lako, juu ya sehemu uliyozaliwa. Utajuaje sehemu uliyozaliwa ndio imekufunga? Unaota upo huko, maana yake roho ya eneo la pale imekushikilia au nafsi yako ipo kwenye hilo eneo na utafanana na hilo eneo. Mtoto wa Mungu. Amen. Na mara nyingi ni vijijini huko, hata kama umezaliwa mjini ni huko huko. Amen. Lazima uombe, uombe. Unaota upo kijijini mara kwa mara, maana yake lazima uombe haya maombi. Amen. Kuna watu hawajawahi kuota hata akivuka Tanzania. Wewe umewekewa mipaka. Amen. Maana ulinunuliwa kutoka kwenye kila taifa, so upingwi na taifa lako. Una mipaka ya mwilini hii. Amen. Hii mipaka ya mwilini yenyewe iligawanywa na shetani. Okay, Mungu anaweza kuhusika, lakini asilimia nyingi utaona mpaka leo wanagombana gombana. Amen. Sawa, eh? Inaweza kuwa ni Mungu alikusudia, lakini adui na yeye akiwa na uhalali anatumia fursa zake. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo hatujazuiwa na mipaka ambayo imetengenezwa na wanadamu. Hatuna mipaka, na maana tuinunue kwenye kila kabila. Kwa sababu sisi tumetumwa hapa duniani kwa ajili ya kazi. Alafu tukimaliza tunarudi tulikotoka. Ndio maana ukiishi hapa duniani hasara unasema mimi mbinguni. Yaani ni sawasawa na barozi wa Tanzania Morocco, ametumwa huko Morocco, alafu yuko anawaza tu kurudi Tanzania na afanye kazi aliyotumwa kufanya. Wewe ukiwa ndo umemtuma, maana yake ni nini sasa? Utatamani hata kumchapa viboko. Amen. Au utamtumbua before muda wake. Maana yuko busy anawazaga kurudi nyumbani tu, wakati wewe umemtuma akafanye kazi. Ndicho kinachotokea. Mungu ametutuma hapa duniani kwa sababu sisi nyumbani kwetu ni mbinguni, kufanya kazi yake, kusudi lake. Kama uko busy tu, unawaza uzima wa milele tu. Uzima wa milele unaanzia hapa hapa, sio mpaka ufe. Wewe ni tafsiri ya mtu ambaye umeshindwa kuishi kusudi. Haleluya. Nimeongeza hilo kwa sababu Mungu ametaka nikwambie, hakikisha unaomba, mtoto wa Mungu, maombi haya ya kusaidie. Kama utasikiliza vizuri, nataka nikwambie, utaona ukikua, ukihama viwango, ukienda ukikua kwa haraka sana, kwa spidi ya ajabu. Amen. Hasa katika kujua ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Bariki watoto wako, takasa sasa vinywa vyao, takasa mioyo yao, yasipotee mambo haya mazuri uliyoyaachilia, yakadumu, wakayaishi, wakayafanyia kazi, wakaombe sawa sana maombi ambayo nimeachilia hapo mwisho na yale ambayo utakusudia waombe, katika jina la Yesu. Wakuze kwa ajili ya kanisa lako hili ambalo umeliandaa, ili wakaweze kusimama kama nguzo katika jina la Yesu. Amen.